Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa baad.
Sallallahu wabarik wasallam.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii bora ya Sheikh Yusuf Diwani, niseme tu kwamba nitangulie kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu hivi punde tu ni taarifa njema ambayo inakuja kwako ya kwamba unaona niko naye mwalimu hapa Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali, na imekuwa akitafutwa kwa kweli katika watu kutoka sehemu mbalimbali. Nashangaa kwamba kila ukicha watu wanampa mialiko mbalimbali, lakini kutokana na majukumu ya kazi alizonazo hapa ofisini kwake imekuwa ni ngumu sana kuweza kumpata, lakini sasa fursa imepatikana. Kapokea mwaliko wa mtu mmoja ambao ametoka nje, ametoka Marekani, ametoka mbali, lakini imeonekana kwamba wamekuja wako Kenya na wanahitaji lazima wamuone shekhe. Kwa hivyo hivi ninavyokuambia, wakazi wa Kenya, Mombasa, muda huu kaeni mkao mzuri, kwa sababu shekhe kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa maana atakuwa safarini na tarehe 16 pamoja na timu yake nami nikiwemo, tukielekea huko Mombasa kwa kazi maalum.
Tarehe 16 kesho. Sahih.
Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa Kenya, uko Mombasa, uko Nairobi, popote ulipo, tumia nafasi hii kama unahitaji pia kukutana na Shekhe Daktari huyu Mwamba, lakini siku ni mbili tu, jipange mapema ili uweze kupata fursa hii. Naam, naomba ni msalimie shekhe, lakini pia naye aseme nawe na atueleze mwaliko umekaaje huu, namna ilivyo. Saidina, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban, mpenzi mtazamaji, yuhadhir, nataka umpe kidogo japo namna ilivyo pale Mombasa, tutakuwaje na mazingira gani na msafara umekaaje?
Tayib, naam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam Sayyid.
Tunataraji tukiwa hai na salama mnamo siku ya kesho ya tarehe 16 mwezi huu wa Februari, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa safarini kuelekea katika jiji la Mombasa nchini Kenya.
Naam. Naam, naam.
Na hii ni maalum kwa ajili ya mtu maalum, lakini nawe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama fursa hii uliitamani na kuitaka kwa muda mrefu, basi tuna siku mbili tu hapo katika ardhi ya Mombasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Unajua Al-Imamu Ibn al-Qayyim ana maneno makubwa kabisa ambayo aliyosema.
Naam. Naam.
Moja katika maneno ambayo aliyozungumza na kuyasema, alisema unapokuwa karibu na daktari au daktari akawa karibu na mgonjwa, basi shifaa au ponyo ya huyu mgonjwa inakuwa karibu vile vile, kwa sababu ya ule ukaribu wa daktari na ukaribu wa mgonjwa.
Naam. Naam.
Na ndicho ndugu yetu huyu kutoka katika ardhi ya Marekani alichokifanya.
Naam. Naam.
Aliona nimefika Kenya, Kenya ni karibu na Tanzania, mimi na familia yangu siwezi kwenda Tanzania kutokana na majukumu yangu namna yalivyo, lakini naweza nikagharamia grupu la Sheikh Yusuf Diwani pamoja na timu yake kwa ujumla ikaja nyumbani kwangu, kwa kuwa tupo karibu, basi majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora.
Naam.
Sasa kuna wengine watapata fursa kwa uwepo wa fursa hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam, hakika.
Maana yake ni mtu kujipanga sasa ndani ya siku mbili tu, na inshallah namba zetu za WhatsApp ndo hizi hizi zinapatikana.
Naam.
Kwa hiyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sisi tutaanza safari kesho baada ya sala ya alfajiri, na tunataraji Mwenyezi Mungu akipenda mpaka saa 8 saa 9 kama tutatembea vizuri barabarani, basi huenda tukawa tumeingia katika ardhi ya Mombasa nchini Kenya biidhnillah. Fursa ni yako, na inshallah kama pia unatamani tukufanyie jambo lolote, ni vizuri utupe taarifa mapema, kwa sababu mathalan kuna baadhi ya dawa za maradhi yako wewe ndio unajua maradhi yako ni yapi.
Naam.
Kwa ukianza kutoa taarifa mapema, bana, mimi nasumbuliwa na kadha na kadha, tunaweza tukaja na makombora maalum kwa ajili ya kusambaratisha Hayo matatizo yako biidhnillahi alkarim.
Naam.
Nafikiri al-akhi Sheikh Sabas al-Kubra, taarifu hii Inatosha.
inatosha. Taban akhi, taarifu inatosha, na mimi nikuache nikwambia, hamil alhammi ya hamil alhammi la tahzunka asifatun habbat ala qalbika almawju'i fanhadama sayabathu Allahu min afaqi rahmatihi lutfan yurammimu fi jambayka ma hudima. Maana makubwa sana. Allah yab'athu Allahu min afaqi rahmati. Afaqi rahmati hapa tunaweza tukazipeleka angani au tukazirefusha katika masafa. Afaqi hapa ni kutoka Tanzania. Mungu anaweza kukutumia wewe rehema yake, msaada wake kutoka mbali Tanzania ukaja hapo Kenya. Kama ambavyo unaona msafara unakuja hapo, basi ni Allah ndio anatuma ile rehema yake kutoka Tanzania. Na hii rehema yenyewe lutufan yuramimu fi jambaika ma hudima, Ma qad hudima, mambo yatakuwa hivyo.
hudima, naam.
Nikwambie tu tukutane hapo katika mawasiliano. Namba ni hizo, mtafute Sheikh mapema, namba hizo kwa WhatsApp, mtumie voice, mtumie SMS, mpigie simu kama unahitaji jambo lako lio hivyo. Inshallah, mimi ni Sheikh Sabas Al-Kubra. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.